Waathiriwa wa ubomoaji wa nyumba za makazi katika eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi, sasa wanataka serikali kuwapa sehemu mbadala ya kuishi. Familia zaidi ya 50 ambazo zimesalia katika eneo hilo hata baada ya nyumba zao kubomolewa zinateseka pamoja na wana wao, huku wanaoendesha shughuli hiyo wakiwahangaisha usiku kucha.
Kisha mimi nimesema mwenye atajitolea kitaka watoto wapacha, kijana na msichana. Nimempea kitoto. Watoto kama wanahangaika wanalala nje.
Tunaenda wapi?
Ni kilio cha Evelyn Sinjeli, matukio ya hivi punde ya ubomoaji wa nyumba katika juhudi za kurejesha kipande cha ardhi cha kampuni ya maji na mfumo wa maji taka yakimzidi nguvu.
Kuliko wataseka watoto wanalala pale kwa choo.
Evelyn ambaye hufanya vibarua alikuwa ameachwa na mmiliki wa nyumba akiwa kama mlinzi wa nyumba hiyo na hakuwa na makao mengine.
Wakakuja usiku wakatugongea. Tukawauliza kwani shida ni nini? Tukaambiwa tuende State House. Tukiwa na kilio yetu tupeleke State House. Sisi hatuna mahali pa kwenda.
Kinachomtia hofu na huzuni ni kuwa wakati huu wa janga la korona hakuna yeyote anayeweza kumpa ajira.
Tunaambiwa saizi hakuna kibarua ya kufua. Watu naenda naambia mtu toa tu nitolee tu nguo. Nikufulie tu nje at least hata watoto wapate unga. Mtu anakuambia hapana. Saizi kuna nini? Kuna corona. Sasa tunashindwa tufanye nini?
Kando yake Mary Nungali anapanga mabati ambayo kwa sasa ndiyo yamesalia kuwa tegemeo kwa zaidi ya watu 50 waliosalia baada ya ubomoaji katika sehemu hii ndogo.
Sasa walirudi tena wapige hizo nyumba za mabati, watupigilie huko huko na watoto. Tukatoka tukasema dulu
Licha yao kukubali kuwa walifika hapa kama maskwota na kwamba hawana hati za umiliki, wanadai kuwa serikali iliwahadaa kuhusu shamba walilokuwa wapewe baada ya kufurushwa hapa.
huko. Mimi nilikuwa nimeenda huko na vyenye niliona huko hakuna shamba hiyo, wanatudanganya, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo shamba ilisemekana iko na kesi.
Tafadhali akuje tupatie kila mtu kapetemu kadogo, ile ingine itabaki afanyie ile kazi anataka. Juu sisi na demu ni nani na haja.
Baadhi yao wakidai kuwa shilingi 10,000 walizokuwa wakipewa kama fidia ni kidogo. Serikali inasisitiza kuwa ni lazima waondoke ili kupisha upanuzi wa mradi wa mfumo wa maji taka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.